Alishe Mama Onja. Ni kweli mkuu wetu wa wilaya, majibu ya kituo cha afya hata mngetuzuia tusiseme, tutasema, kwa sababu ni kilio ambacho kinataka kuwa sugu. Majibu yanayotolewa na ngazi za juu yamekuwa ni ya kukatisha tamaa kwa mjengaji wa kituo cha afya Itale. Ukizingatia jibu alilojibu daktari mkuu wa mkoa alipoulizwa na mkuu wa mkoa tarehe 12 mwezi wa 8, lilikuwa na ukakasi mkubwa kwamba ikuonekana Itale hakuna kituo kinachojengwa. Tunaomba mkuu wa wilaya ututhibitishie hapa kwamba inakuweje, mbona kuna ukakasi kakasi juu ya ujenzi wa kituo cha afya Itale? Ni mara nyingi wanatuzungusha, ina maana na ramani zenyewe wanatuletea moja mara hii jengo la sijui tu in one, hatujui tu in one ni kitu gani, ndio tunajenga sasa. Majengo mengine yanayotakiwa yafuate yakae katika mwelekeo gani hayaonyeshi, na mwananchi anapotaka kufanya usafi pale anashindwa afanyeje usafi kwenye eneo lile. Tunaomba msaada wako, na kama ulivyoeleza ombi letu la kupata hizo pesa angalau nguvu ya mwananchi, maana hivi sasa tuna mikakati ya kuendesha harambee, na wewe tutakualika ukatualikia na wengine huko, tuna mikakati hiyo. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Allen Jaru Mwasenga. Kero yangu ni kituo cha afya, kwa sababu kituo cha afya kiko mbali sana. Tunataka tuokoe vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Tuna umbali, alafu kuna mto unaozoa madaraja mara kwa mara, tunashindwa namna ya kwenda kujifungua. Kienda kujifungua au umejifungulia nyumbani, wanaanza kukulipisha faini, wakati wao kama wao hawajui wewe umetoka wapi. Kwa nini wasingetusogezea leba pale zahanati yetu kama wanaona ni sahihi tujifungulie pale pale? Lakini mimi ni mtu nimetoka Itega, mimba imenikamata njiani, nimejifungulia njiani, wananitoza fedha. Maana yake nini? Hiyo serikali ituangalie kwa jicho lingine.
Wito wangu kwa serikali, naomba serikali iweze kusikiliza kilio hiki cha Wanaitale, kwa sababu jiografia ya Itale ni ngumu. Kwenda Ibaba ni mbali, kwenda Ilembo ni mbali, na kwenda Itumba ni mbali. Ukiwa na mgonjwa huko kunafaa kwenda ukiwa mzima, kwenda ndio kilio chetu, kwa sababu magonjwa yanayopatikana hapa, kumpeleka mgonjwa Ibaba au kumpeleka Itumba, ukienda Ilembo ni mwananchi napo atakwambia kwenu hamna wilaya, mpaka mnakimbilia kuna maana nyinyi ni wavivu. Lakini ndio maana wananchi wameweza kujitolea na mpaka sasa wameweza kufyatua tofali zilizokuwepo mwaka jana, na mwaka huu wamefyatua tena tofali karibu 10,000 hivi, zimefikia 10,000, na jengo lingine limesimama, tupo kwenye mtambaa panya. Kwa hiyo tuomba serikali isikilize kilio cha Mwanaitale.
Shida kwenye swala la vituo vya afya. Ujenzi wa vituo vya afya ni sera ya taifa, na hii sera inasema kila kata iwe na kituo cha afya na kila kijiji iwe na zahanati. Sasa nyinyi bahati nzuri mmejitahidi, baadhi ya vijiji vyenu hapa, wengine wametaja kina Ernest nani wametaja zahanati zipo, na nyinyi bahati nzuri mmetangulia kujenga kituo cha afya cha kata, na hiyo mmeshatimiza wajibu wenu wa kutangulia kujenga kituo cha afya katika kata yenu. Kwa hiyo kinachotakiwa tu hapa ni kuwapa sapoti. Serikali itenge bajeti yake ili mpate sapoti yenu mkamilishe ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata yenu, na kata zingine zote zinakuja kujenga vituo vya afya kama nyie mlivyotangulia kujenga. Kilichopo hapa ni kuchelewa chelewa kwa bajeti ambazo tunaendelea kupeleka wizarani watenge fedha kama walivyopatiwa Lubanda, kama walivyopatiwa Ibaba na kadhalika, ili na nyie mwe na bajeti tujenge kile kituo tukikamilishe, twende pamoja. Lakini bado tunakikumbuka, kiko kichwani mwetu. Hakuna kiongozi ambaye ametelekeza kile kituo. Nilifika mimi pale mara kadhaa na kutoa maelekezo kwa wataalamu walete ramani, majengo yakaeje, wananchi wachimbe wapi, wasaidiwe. Mna matofali pale, kilichobaki ni nguvu ya serikali kusapoti pale. Hiyo nayo serikali hii ina maeneo kubwa. Sasa tunaenda kwa mgawanyo, hakijatelekezwa.
Mkitaka muamini hakijatelekezwa, hata wamewakumbuka siku moja kuna kagari kenu ka ambulance wamesema kaende Itale. Pakuweka maskini hamna, ndio kamewekwa pale ofisi ya mganga mkuu. Lakini hayo yote tunayafahamu na bajeti na tunaizungumzia kwenye vikao vikubwa, na mpaka Mheshimiwa Waziri anafahamu kama kuna kituo cha afya kinajengwa. Kama ilitokea maelezo siku ya siku, labda mkuu wa mkoa na nani, labda mganga mkuu labda hakuwepo, maana tuna waganga siku nyingine wengine wageni wanakaimu na nini, anaweza asijue chochote. Ni nani Ruta alizungumza ramani haijafika, yani ile ya kuonyesha majengo yako wapi. Mheshimiwa Diwani, naomba ili tusaidiane, usiwe na oga, ufike ofisini kwangu, tumuite DMO atupe ramani, uje urudi nayo ukifika tu mjini. Sawa? Ndio, karibu.
Labda kwa sababu halijatamka kwenye vikao vyetu vya huko bajeti ya 2018, 2019, 2020 kata ya Itale kwenye kituo cha afya tumeombea milioni 900.
Hiyo ni zaidi hata hospitali. Kweli kabisa. Na nyinyi mnavyojua kujitolea, tofali nimeziona pale mnazo, basi tufuatilie haya mambo ya awali ili fedha hiyo itakapoletwa iwe imeletwa nusu nusu, tutashirikiana na mimi kuisimamia ijengwe itokee kama Ibaba, kama Lubanda, kama hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tutashirikiana kuna nini, na tunaanza sasa hivi. Mheshimiwa Diwani, unikumbushe, tunamuita daktari, tunawaita mainjinia watupe ramani pale na mchoro, ili tuwe tunajenga na tunaweka majengo yote pale, tunajua hili liko wapi na hili liko wapi.